Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Watu wasiopungua 17 wamefariki dunia kufuatia mlipuko uliotokea nchini Ghana. Waokoaji bado wanatafuta watu walionusurika. Tutakwenda kwenye mpaka kati ya Kenya na Uganda kuzungumza na madereva ambao wamekwama kwenye foleni ndefu iliyosababishwa na vipimo vya COVID-19. Na katika michezo Ijumaa hii, nge wa Gambia wanaendelea kung'ata wababe wa soka barani Afrika. Wamefanikiwa kuingia hatua ya 16 bora. Je, wataendelea kushangaza ulimwengu wa soka kadri mashindano yanavyoendelea? Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi pamoja na kombe la mataifa ya Afrika. Jina langu ni Salim Kkeke nikiwa hapa London. Makamu wa rais nchini Ghana ameahidi kwamba serikali yake itasaidia katika kujenga upya jamii ambayo jana ilipata hasara kufuatia mlipuko mkubwa ambao umesababisha vifo vya watu 17. Akiwa katika ziara yake eneo la Apiate ambapo eneo hilo limeharibiwa na mlipuko, Muhammadu Bawumia amewasifu wote waliosaidia katika shughuli za uokoaji. Afisa mmoja wa polisi ameelezea kwamba mlipuko huo umetokea baada ya ajali ya pikipiki ambayo ilitoa cheche zilizowasha baruti ambazo zilikuwa katika lori ambalo lilikuwa njiani kuelekea katika mgodi mmoja wa dhahabu. Alex Mureithi anatueleza zaidi.
Jamii iliyoangamia kufuatia lori kugongana na pikipiki na kisha kuipitia juu. Lori hilo ambalo lilikuwa limejaa shehena ya baruti lilikuwa umbali wa kilomita 140 kutoka mgodi wa dhahabu wa Chirano ambao huendeshwa na kampuni ya Canada Kinross Gold. Dereva na mwendesha pikipiki wote walipata nafasi ya kukimbia kabla mlipuko mkubwa kutokea. Maafisa wa polisi, jeshi la nchi kavu na makundi ya uokozi wote walifika kutoa msaada. Walioshuhudia hayo walijaribu kuelewa uharibifu huu mkubwa ulifanyika vipi. Mlipuko ulichimbua shimo kubwa kando ya barabara. Wengi walijeruhiwa na miili iliondolewa katika vifusi. Mlipuko huo ulifanyika katika mji mdogo unaofahamika kama Bogoso, ambao una chini ya wakazi 10,000, wengi wakiwa ni wakulima na wachimba migodi. Rais wa Ghana Nana Akufo-Addo alielezea kwamba ni tukio la kuhuzunisha, bahati mbaya na la kusikitisha mno, na akitoa rambirambi zake kwa jamaa za marehemu. Lakini ahadi yake kwamba juhudi zote zitafanyika katika kuhakikisha hali itarudi kama ilivyokuwa hapo awali huenda ikachukua muda mrefu zaidi, kwani kuna wengi waliofariki na uharibifu mkubwa wa majumba kufanyika. Polisi wametoa ombi kwa miji iliyo karibu kuwakaribisha walionusurika kuishi katika madarasa na makanisa, huku Ghana, kati ya nchi zinazotoa kiwango kikubwa zaidi cha dhahabu barani Afrika, kwa mara nyingine tena ikipata mkasa mwingine mkubwa unaohusiana na mgodi. Alex Mureithi, BBC.
Na maelezo zaidi kuhusiana na tukio hilo unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, taarifa ya mlipuko huo nchini Ghana. Naam, tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wanadiplomasia wawili wa ngazi ya juu wa Marekani na Urusi wamekamilisha majadiliano mafupi mjini Geneva yaliyolenga kupunguza tishio la vita nchini Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema mazungumzo hayo yamekuwa mazuri na mazungumzo zaidi yatafuata. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema Marekani iko makini na diplomasia, lakini pia iko tayari kujibu haraka na kwa nguvu mapigo yoyote kutoka Urusi. Rais wa Mali aliyeondolewa madarakani na jeshi na kufariki dunia Jumapili iliyopita amezikwa leo. Mali imetangaza siku tatu za maombolezo. Ibrahim Boubacar Keita maarufu kama IBK alitolewa madarakani mwaka 2020 na jeshi likiongozwa na Kanali Assimi Goita. Kifo chake kimekuja wakati Mali ikikabiliwa na vikwazo kutokana na kuchelewesha kwa uchaguzi. Misaada ya kwanza kupelekwa kwa watu wa Tonga baada ya kutokea tsunami wiki iliyopita imewasili. Jeshi la wanamaji la New Zealand limepeleka maji safi na salama ambayo yanahitajika kwa kuwa mahitaji mengi yamefunikwa na majivu ya volkano. Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa asilimia 80 ya wananchi wa Tonga imeathirika. Watu wasiopungua watatu wamefariki dunia.
Na foleni ya malori ya bidhaa katika mpaka wa Kenya na Uganda bado ni ndefu, umbali wake ni kilomita 45 licha ya juhudi za serikali ya Uganda kupunguza vikwazo ili kurahisisha usafiri. Msongamano huu unauona umesababishwa na mgomo wa madereva wa malori walikuwa wakipinga agizo la serikali ya Uganda kulazimisha madereva kutoka Kenya kupimwa virusi vya COVID-19 licha ya wao kuwa wamepimwa tayari nchini Kenya. Agizo hilo limesimamishwa kwa muda, lakini madereva sasa wanataka agizo hilo kufutiliwa mbali kabisa. Ferdinand Omondi yuko Malaba na ametutumia taarifa hii.
Hivi ndivyo mambo yalivyo hapa mpakani mwa Kenya na Uganda, malori haya yote yakisubiri kuvuka mpaka baada ya kumaliza utaratibu. Wengine wao wamekuwa hapa kwa siku kadhaa, na tulivyokuwa tukiwa njiani kuja hapa tumeona kwamba ni msafara wa malori usiopungua urefu wa kilomita 40, na huo ni upande wa Kenya tu. Malori haya yamebeba bidhaa muhimu ambazo zinasubiriwa kwa hamu Uganda, kama vile mafuta ambayo yamekuwa adimu kwa sababu ya msongamano huu hasa katika jiji la Kampala. Msongamano huu ulisababishwa na agizo la awali kutoka upande wa Uganda kwamba madereva wote wanaoingia kutoka Kenya sharti wapimwe virusi vya COVID-19 kwa gharama ya dola 30, licha ya kwamba walikuwa tayari wameshapimwa na kutopatikana na virusi hivyo hapa nchini Kenya. Na licha ya kwamba serikali ya Uganda kwa sasa imesimamisha kwa muda agizo hilo, madereva wanataka lifutiliwe mbali kabisa.
Kama serikali ya Uganda na serikali ya Kenya zinaweza zikakutana zikakaa sehemu moja zikapanga mipangilio ya boda kurahisisha shida shida ndogo ndogo kama hizi, inaweza ikawa ni bora zaidi, kwa sababu hizi boda zinahitajika.
Wengi wa madereva wamelalamikia muda ambao wamesalia barabarani kwa sababu ya msongamano huu. Nimekutana na mmoja ambaye ametoka Mombasa na kufika hapa, amenieleza kwamba safari hiyo ambayo kwa kawaida mchukua siku 4 sasa imemchukua siku 21.
Baada wamefungua huku, ikabidi tuchukue siku 4, na hapo ni pahali pa 1 hour tu. Imetuchukua siku 4, msongamano, shida, chakula hakuna, balaa. Watu hata madereva wenyewe makasikana wenyewe wanapigana wenyewe kulingana, kuna watu wana overtake. Sasa pia ime create vita hapo between driver na driver.
Serikali za Kenya na Uganda zimesema kwamba zinatafuta suluhisho la kudumu, lakini ilivyo hapo barabarani inaonekana kwamba msongamano huu utaendelea kwa siku kadhaa zijazo. Ferdinand Omondi, BBC, Malaba, Kenya.
Na matangazo haya kumbuka, yapo mubashara kupitia YouTube na karibu tena hapa London. Utafiti mkubwa duniani umegundua kuwa zaidi ya watu milioni 1 walifariki dunia mwaka 2019 kutokana na usugu wa dawa za kinga mwili, yani antibiotics. Usugu huo hutokea wakati dawa zinaposhindwa kufanya kazi dhidi ya bakteria au virusi na hivyo kufanya maambukizi mbalimbali kuwa magumu kuyatibu. Shirika la Afya Duniani WHO limeonya kuwa kinga mwili zipatazo 43 zilizoidhinishwa hivi karibuni hazitoshi kupambana na usugu ambao umejitokeza. Utafiti huu umetazama zaidi ya nchi 200 duniani na kuchapishwa kwenye jarida la masuala ya sayansi la The Lancet. Hali hiyo ni tishio kwa binadamu, wameonya wataalamu wa afya, huku utafiti ukionyesha kuwa ni chanzo kikubwa cha vifo duniani kikisababisha vifo karibu 3,500 kwa siku. Hali ni tete katika eneo la kusini mwa jangwa la Sahara barani Afrika, na ambapo kumekuwa na vifo 24 kati ya kila watu 100,000, huku katika mataifa tajiri idadi ya vifo ni nusu ya hiyo. Wataalam wanasema usugu huo unaua watu wengi zaidi duniani kuliko hata ukimwi na malaria. Mamia ya vifo hutokea kutokana na maradhi ambayo awali yaliweza kutibiwa. Bakteria sugu dhidi ya kinga mwili wanadhaniwa kuwa ndio tishio kubwa zaidi linalokabili sekta ya dawa duniani. Matumizi ya mara kwa mara ya kinga mwili yamesababisha kuota sugu hadi kufikia kiwango cha maradhi kama homa ya mapafu kuwa magumu kuyatibu. Lakini kwa nini watu hukimbilia kutumia dawa hizi mara kwa mara?
Kusema kweli, antibiotic natumia na watu wengi tu wanatumia antibiotic, lakini tulikuwa hatujui madhara ya antibiotic ni yapi.
Kiukweli natumia na nafahamu madhara yake, lakini sina jinsi, lazima nitumie kwa sababu unajua ndio dawa ambazo zinatufanya sisi kama binadamu afya zetu na magonjwa yaweze kupona.
Nam, tuzungumzie swala hili sasa, tuungane na Dr. Hamza Hassan akiwa Chingford hapa hapa London, mashariki huko. Karibu sana Dr. Hamza. Tumesikia vijana hawa wamesema kwamba mmoja akisema kwamba anafahamu madhara yake lakini bado anatumia, na hali ni mbaya zaidi kusini mwa jangwa la Sahara katika maeneo yetu. Kwa nini watu wanatumia sana hizi dawa na wakati madhara yake yanajulikana?
Hili ni changamoto ambayo inatukumba watu wengi katika bara la Afrika, ambapo unasema kusini mwa bara la Afrika, lakini sio Afrika tu, hata nchi zilizoendelea. Tatizo kubwa linatokana na kwamba watu wanatafuta njia rahisi ya kuweza kujitibu, na mara nyingi katika hali hiyo watu wanaenda kujinunulia madawa kwenye famasia bila kujua kwamba hii dawa inatibu ugonjwa gani walionao. Inaweza ikawa na mafua, vigonjwa mfano ni dawa ambazo zinatibu bakteria, lakini wao wanatumia kwa mafua na magonjwa ambayo sio sahihi. Matumizi haya yanasababisha matumizi ya ziada au sio halisia na kusababisha usugu wa hao bakteria.
Dr. Hamza, nitakukatisha hapo. Ukitizama kwa nini ni rahisi kununua hizi kinga mwili antibiotics ukiwa katika maeneo yetu kuliko hapa, kwa sababu hapa huwezi kwenda kwenye duka la dawa na kununua antibiotics.
Ni kweli huko kwetu nyumbani Afrika, yani mtu anaweza akanunua dawa kwenye famasia bila kuwa na cheti cha daktari au maelekezo. Kwa hiyo imekuwa kuna urahisi wa kupatikana hizo dawa kutoka kwenye hizo famasia. Ya pili ni kwamba kuna dawa ambazo zinatoka baadhi ya nchi ambazo siwezi kuzitaja, ambazo ni za bei rahisi na chini ya viwango, ambazo zinakuwa ni bei rahisi. Kwa hiyo upatikanaji wa dawa umekuwa ni wa kirahisi kuliko mtu kwenda kusubiri aende hospitalini, asubiri foleni ndefu, alipe hela kumwona daktari, kwamba dawa zinapatikana kirahisi na pengine zinakuwa ni bei rahisi kutokana na wapi zinatoka. Kwa hiyo matumizi haya ndio yanasababisha whether usugu wa hawa bakteria na watu wamekuwa hawaponi, wao bakteria wanakuwa sugu. Kwa hiyo watu wakipata magonjwa ya kifua, ya mkojo na mengine, wanakuwa hawatibiki rahisi, na wengi huwa inasababisha kwamba waweze kutokupona au kufariki.
Dr. Hamza, nashukuru sana. Najua ni swala pana hili na muhimu kusema kweli, lakini muda umetupa mkono. Shukran sana, na tutatafuta wakati mwingine tuweze kulizungumza kwa kina. Dr.
Asante sana.
Hamza Hassan huyo akiwa hapa London.
Asante.
Naam, pamoja na kupata matatizo ya janga la COVID-19, masuala matatu hatari zaidi yatakayotatiza uchumi wa dunia yote yatakuwa yanahusiana na mabadiliko ya tabia nchi. Hayo ni kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na shirika la kutathmini hatari na uchumi la dunia na kongamano kuhusu mabadiliko ya tabia nchi COP27. Safari hii linafanyika nchini Misri, ambalo linatajwa kuwa muhimu zaidi katika kutafuta ufumbuzi wa tatizo hili sugu kwa lengo la kutathmini kuongezeka kwa viwango vya joto na kusaidia uchumi wa mataifa mbalimbali usiporomoke. Hii hapa taarifa ya Emmanuel Igunza kutoka Nairobi.
Miezi kadhaa ya ukame umesababisha taifa hili la Madagascar kuwa kavu na kufanya baadhi ya maeneo mengi kuwa jangwa. Zaidi ya watu milioni 1.5 hapa wanahangaika kutafuta chakula kutokana na kile wataalam kutoka shirika la Umoja Mataifa la mpango wa chakula WFP wanasema ni hali ya kwanza ya kiangazi duniani inayosababishwa moja kwa moja na mabadiliko ya tabia nchi. Kwingineko Afrika Mashariki, Sudan Kusini inakabiliwa na mafuriko makubwa zaidi kuwahi kutokea nchini humo katika kipindi cha miongo 6. Miezi kadhaa ya mvua kubwa na mafuriko imezamisha baadhi ya maeneo. Takriban watu milioni 1 wameachwa bila makao wala chakula.
Tunakabiliwa na mafuriko makubwa. Kila mtu ana wasiwasi kuhusu hali hii. Hatujui jinsi itakavyokuwa kwa sababu hatuko salama. Tunaweza kuwa mahali pakavu leo na kesho tukazamishwa kwenye maji. Kama wanawake, ni vigumu sana kwetu. Hatuna kuni wala makaa, hatuna chochote. Tunategemea misaada ya kibinadamu.
Has been made here in Glasgow.
Ripoti mpya inasema hali mbaya ya hali ya hewa kama hii itasababisha hatari kubwa zaidi kwa uchumi kote duniani mwaka huu.
Huku nchi maskini zikikabiliwa na mzigo huo wakati zikijaribu kujinasua kutoka kwa janga hili. Ripoti ya hatari za dunia ya Jukwaa la Uchumi Duniani inaonya kwamba kushindwa kuchukua hatua kuhusu mabadiliko ya hali hewa kunaweza kupunguza pato la taifa 1 kati ya 6.
A number of countries have pledged to make
Nchi kadhaa zimeahidi kupunguza viwango vya hewa ya ukaa mwaka wa 2022. Nchi nyingine zinakabiliwa na vikwazo vikubwa vya kimiundo.
They have an energy mix that relies on heavy from coal.
Wana mchanganyiko wa nishati ambayo inategemea makaa ya mawe.
That stands in the way of progress for us all.
Hiyo inatuzuia sote kupata maendeleo.
So they need assistance.
Wanahitaji msaada.
Let's not go into a blame and shame.
Tusiingie kwenye lawama na aibu.
Let's assist.
Hebu tusaidie. Tusaidie mataifa muhimu yanayoibuka kiuchumi kuharakisha mabadiliko.
Help key emerging economies to accelerate the transition. And I'm calling for the creation of coalitions, coalitions with countries, governments, public and private financial institutions, investment funds, and companies that have technological know-how to provide targeted financial and technical support every country.
Ninatoa wito kubuniwa kwa miungano ya nchi, taasisi za fedha za umma na zile za kibinafsi, na pia uwekezaji na makampuni ambayo yana ujuzi wa kiteknolojia kutoa msaada unaolengwa wa kifedha na kiufundi kwa kila mtu, hasa nchi zinazohitaji msaada.
That needs assistance.
علشان نقدر نتواكب مع هذا التحدي الأكبر.
Zaidi ya hayo, wachambuzi wengi wanasema ukuaji wa uchumi katika miaka 3 ijayo utakuwa tete. Na ndiyo maana mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya hewa baadaye mwaka huu nchini Misri utakuwa muhimu katika suala la kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi. Hata hivyo, mambo siyo mabaya. Wataalam wanasema kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa kutatoa fursa ya mamilioni ya ajira katika sekta ya mazingira. Lakini hilo litafanyika tu iwapo nchi zitaweza kulazimika kufanya mabadiliko makubwa kama vile kusitisha kutegemea nishati ya mafuta ya kisukusuku. Emmanuel Igunza, BBC.
Naam, hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kkeke. Karibu tena hapa London. Naam, hapa Uingereza mustakabali wa Boris Johnson kama waziri mkuu unaning'inia kwa sasa. Anapokea shinikizo kali kutoka kwa wabunge wenzake wakiwemo na wa upinzani na pia kwa wale kutoka chama chake yeye mwenyewe cha Conservative. Chanzo cha sakata lote ni mfululizo wa sherehe na burudani zilizofanyika katika makazi yake Downing Street wakati taifa lilikuwa linazingatia masharti makali ya kusalia majumbani. Esther Kahumbi anatuarifu.
Boris Johnson anapambana kuokoa maisha yake katika siasa, na yote ni kwa sababu ya hafla katika bustani ya 10 Downing Street ambapo ni makao rasmi ya ofisi ya waziri mkuu, na iwapo alidanganya bunge kuhusu hafla hiyo.
Hakuna aliyeniambia wala hakuna alisema kuwa ilikuwa kinyume cha sheria, kwamba ilikuwa inakiuka masharti ya kudhibiti COVID au kwamba tulikuwa tunafanya kitu ambacho hakikuwa cha kikazi.
Hafla hiyo ilifanyika katika bustani ya waziri mkuu tarehe 20 Mei 2020. Wakati huo Uingereza ilikuwa inazingatia masharti makali ya kusalia majumbani kwa karibu miezi miwili. Na haya ndio waziri mmoja aliliambia taifa katika ujumbe kwa vyombo vya habari kutoka kwenye jengo hili alasiri hiyo.
You can meet one person.
Unaweza ukakutana na mtu mmoja nje ambaye si wa kutoka nyumba unayoishi.
Saa moja baadaye katika bustani, karibu watu 30 walihudhuria hafla, akiwemo waziri mkuu na mkewe. Meza zilikuwa zimejaa vitafunwa na vinywaji. Haya yalitokea mwaka mmoja na nusu uliopita. Lakini habari hizi ziliibuka mapema mwezi Januari wakati mwaliko kwa njia ya barua pepe ulifichuliwa. Ujumbe kutoka kwa mmoja wa wasaidizi wa karibu wa waziri mkuu ulitumwa kwa watu 100 ukisema, tumeona itapendeza na kwa kuwa hali ya hewa ni nzuri, tuwe na sherehe katika bustani. Tafadhali ungana nasi kuanzia saa 12. Leta kinywaji chako. Na hata wakati huo baadhi waliopokea mwaliko walishangazwa. Mfanyikazi mmoja alimwandikia mwingine, hii ni kweli? Na wakati habari hizi zilibainika katika majuma kadhaa yamepita sasa, kumekuwa na hisia za ghadhabu kutoka kwa umma, watu ambao walikuwa wametenganishwa na wapendwa wao, ambao hawakuweza kuwatembelea jamaa zao. Wakati sherehe hii ya burudani ilifanyika, familia ya mwanamke huyu haikuweza kuwa na ndugu yake wakati alikuwa anafariki dunia hospitalini.
People died.
Watu walikufa wakifuata sheria na wao walivunja sheria hizo wakiburudika kwa pombe.
Uchunguzi unaendelea kuhusu sherehe hii na zingine.
Waziri Mkuu ameomba radhi kwa Malkia wakati ilibainika kuwa wafanyikazi wake walikuwa katika burudani usiku wa kuamkia mazishi ya Prince Philip mwezi Aprili. Boris Johnson hakuwepo, lakini sherehe hiyo ilifanyika katika nyumba yake. Siku moja baada ya sherehe hiyo, Malkia alikaa peke yake katika mazishi ya mumewe akifuata masharti ya kudhibiti COVID. Serikali ilikuwa imekabiliwa na shinikizo kali katika kupambana na janga la COVID, na kihistoria kumekuwa na utamaduni wa kuwa na sherehe za burudani miongoni mwa wanasiasa. Lakini wazo kwamba maafisa ambao waliweka masharti wenyewe hawakuyafuata ndilo limesababisha sokomoko lote hili.
Esther Kahumbi na habari hizo za kisiasa. Tukiacha siasa pembeni, twende katika michezo. Wazir Hamsin.
Barabara kabisa. Katika mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika kuna siku mbili za mapumziko, na sasa macho yote yanaangazia hatua za 16. Na kwa hili Gambia iliendelea kushangaza watu baada ya kuifunga Tunisia goli 1-0 jana usiku. Na si hayo tu, mchezaji Seifeddine Jaziri wa Tunisia amekuwa watatu kwa timu hiyo ya Tunisia kukosa penalti kwenye mashindano haya kabla mchezaji wa Gambia Ablie Jallow kufunga goli lao la ushindi katika muda wa ziada. Sasa Gambia watakabiliana na Guinea kwenye hatua inayofuata, ilhali Tunisia ikipambana na Nigeria. Super Eagles ndio timu pekee ambayo imezoa alama zote 9 kwenye mechi zake tatu za mashindano haya. Haya ndiyo aliyosema kocha wa Gambia baada ya mechi yao ya mwisho jana usiku.
Tunisia was tired, eh?
Tunisia walikuwa wamechoka kipindi cha pili, sisi ilikuwa hatujachoka. Hili ni goli la 9 katika kipindi cha miaka miwili na nusu kufunga baada ya dakika ya 90. Hili ni goli la 16 kufunga katika robo ya mwisho ya mechi katika kipindi cha miaka miwili, kwa sababu tunakuwa na nguvu, tunadhibiti mchezo bila kuwa na umiliki wa mpira. Kipindi cha pili tunaingiza wachezaji wengine wanaoweza kubadilisha mchezo, na huo ndio mkakati wa mpango wetu ambao tumetumia kwenye mechi zingine, na wachezaji wako sawa na hilo. Wakati mwingine hata sishughuliki na kipindi cha kwanza, lakini ndio mbinu yetu, na kama inafanya kazi basi inatufaa.
As long as it works, it's a good plan.
Wakati huo huo, wenyeji Cameroon watakabiliana na timu nyingine ambayo imeingia kwenye mashindano haya kwa mara ya kwanza, Komoro, visiwa vya Ngazija, hivyo siku ya Jumatatu. Katika tenis, mchezaji Rafael Nadal amemshinda raia wa Urusi Karen Khachanov kwa seti 3-1 ikiwa ni siku ya 5 ya mashindano ya Australia Open mjini Melbourne leo. Ushindi huu wa Nadal una maana amefuzu kwa raundi ya 16. Katika lile lililoshangaza wengi, aliyetarajiwa kutetea ubingwa wake kwenye mashindano haya kwa upande wa wanawake, Naomi Osaka amefungishwa virago na raia wa Marekani Amanda Anisimova. Anisimova ambaye hajaorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji mahiri, sasa atapambana na mchezaji nyota Ashleigh Barty kwenye raundi ya 16. Mwanariadha bingwa wa Kenya Hellen Obiri atashiriki mashindano ya mbio za nyika ya kimataifa yatakayofanyika Dundonald huko Ireland Kaskazini Jumamosi. Kuwepo kwa mwanariadha huyu mwenye umri wa miaka 32 kwenye mashindano hayo kutasaidia sana hadhi ya mbio hizo. Obiri alikuwa bingwa wa mbio za nyika za dunia wakati mashindano hayo yalipofanyika mara ya mwisho mwaka 2019. Pia alipata medali ya dhahabu katika mbio za dunia za mita 5000 mara mbili na kuchukua medali ya fedha kwenye mbio kama hizo Olimpiki ya Tokyo, akishindwa tu na Sifan Hassan wa Uholanzi. Ni hayo tu Salim, katika michezo ya Ijumaa hii.
Na ni mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Usikose kuungana nasi Jumatatu. Mimi ni Salim Kkeke, usiku mwema, alamsik.